Wapi shangwe kwa Bwana? Wapi shangwe kwa Bwana?
Somo letu linasema kurejesha yaliyozuiliwa na adui. Lazima ujue maadui wa hatima yako. Kurejesha yaliyozuiliwa na adui, lazima ufahamu. Amen. Bwana asifiwe sana. Lazima ufahamu maadui wa hatima yako. Leo nafundisha taratibu. So kama nimesema tunaendelea na kuomba maombi yetu ya mwezi mzima kurejesha ambacho adui alichokizuia kwenye maisha yetu, huduma zetu, ndoa zetu, afya zetu, uchumi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima tujue maadui wanaofanya tuendelee, shetani aendelee kukaa kukalia vitu vyetu. Hatima yako ulikuwa ni mtu mwingine kabisa. Na hapa ulipo leo pengine ungekuwa ni huduma kubwa sana. Pengine hapo ulipo leo ungekuwa ni afisa fulani. Pengine hapo ulipo leo ungekuwa ni mtu mwingine. Najua ni mtu lakini katika viwango vya hatima, manake adui alichukua. Na adui anaendelea kukalia kwa sababu haujajua maadui wa hatima yako. Sasa nataka nikufunulie leo ufahamu adui wa hatima yako ni wakina nani? Adui wa hatima yako ni nani? Ni nini ambao wanafanya wakati mwingine mpaka utazeeka, utaota mvi nyeupe kichwani, lakini bado maisha yako yakiwa pale pale. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine niseme kwamba sio bure, kwamba maisha mtu anaishi maisha ya kawaida sio bure. Manake heza adui alikalia, lakini pia naye mwenyewe hawajui maadui wa hatima zake, maadui wa hatima yake. Sasa nataka ufahamu, nitaenda haraka haraka kidogo, lakini utaniwia. Namba moja wa adui hatima yako na ambaye amesababisha maisha yako yameendelea kuzuiliwa ni maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni kama maisha ya dhambi, huyu ni adui mkubwa sana wa hatima yako. Maisha ya dhambi ni adui mkubwa sana wa hatima yako.
Maisha ya dhambi yamekwamisha wengi kwenye hatima zao. Maisha ya dhambi yamekwamisha watu wengi sana kuziona hatima zao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya dhambi yamekwamisha watu wengi kuziona hatima zao. Hebu tuangalie kile kitabu cha Methali, Methali sura ya 28 na ule mstari wa 13. Methali sura ya 28 na ule mstari wa 13.
Methali 28 sura ya
Zake atafanikiwa. Ehe.
Bali yeye aziungamaye
Bali yeye aziungamaye na kuziacha Atapata rehema.
na kuziacha atapata rehema. Amen.
Bwana asifiwe sana. Maisha ya dhambi watu wamechakaa. Maisha ya dhambi imewafanya watu watembee kwa miguu miaka yao yote. Maisha ya dhambi yamefanya watu thamani yao duniani, thamani yao hapa duniani isieleweke. Hello. Kwa hiyo azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye atapata nini? Rehema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Namba moja, maana yake vile ni vipengele. Kipengele cha kwanza, dhambi inamwendesha mtu kama inavyotaka na si kama mtu anavyotaka. Tabia ya dhambi jinsi ilivyo, inamwendesha mtu kama inavyotaka yenyewe na wala si kama mtu anavyotaka mwenyewe. Tukitembelea katika maisha ya dhambi, utaona kama mtu mtenda dhambi angekuwepo mahali hapa angesema mchungaji, ni kweli. Dhambi inakuendesha inavyotaka na sio unavyotaka wewe. Hapana. Hello. Sasa ni kwa nini watu waache dhambi? Kwa sababu inakuendesha inavyotaka yenyewe, inakupeleka kama inavyotaka, kama vile remote na TV. Remote inailazimisha TV channel inazotaka, sio TV inavyotaka. TV iko mahali pale, lakini inaendeshwa na nini? Na remote. Nipeleke Azam TV, ndivyo itakavyofanya, labda kama ni mbovu, lakini kama ni nzima lazima ifanye kama remote inavyotaka. Kwa hiyo maisha ya dhambi yanamfanya mtu anaendeshwa dhambi inavyotaka na sio kama mtu anavyotaka. Hello. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimesema kama angekuwepo mtenda dhambi hapa angesema mchungaji ni kweli. Kwa sababu wakati mwingine nampeleka anako ambako akishamaliza dhambi yake anasema kwamba hivi ilikuwaje mpaka nimefanya hivi. Amen. Haleluya. Hiyo ni pointi ndogo ya kwanza kutoka kwenye pointi yetu ya kwanza, pointi yetu namba 1. Kitabu cha Warumi sura ya 7 na ule mstari wa 18 hadi 19. Dhambi inamwendesha mtu inavyotaka na si mtu anavyotaka. Na hiyo sasa inapelekea mtu kuishi maisha ambayo ni ya utumwa. Warumi sura ya 7 na ule mstari wa 18 na 19.
Warumi 7:18 hadi 19.
Yes.
Kwa maana najua ya kuwa,
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu Halikai neno jema.
ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema.
Kwa kuwa
Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
kutaka nataka, Bali kutenda lililo jema sitaki.
Sipati.
Sipati.
Kwa maana lile jema, nilipendalo, silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda.
Kwa maana lile jema nilipendalo mimi silitendi, bali lile baya nisilolipenda Ndilo ninalolitenda.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sasa, kama unafanya kwa kushurutishwa na wewe hutaki, maana yake ni kwamba mpaka mtu anazeeka na wakati mwingine unaingia kaburini, ndoto zako hazijatimia, kwa sababu adui wa kwanza ni dhambi. Dhambi inaweka kivuli. Halo? Halo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi ni adui wa kwanza wa maisha ya mtu. Kama mtu anatenda dhambi, kuna maisha yake halisi hawezi kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Yusufu kama angelala na mke wa Potifa, uwezekano wa kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri isingewezekana. Lakini kilichofanya Yusufu awe waziri mkuu ni kule kuikwepa dhambi ya uzinzi kwa mke wa Potifa. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana alisema kwamba nifanyeje niukose mbaya, nimkosee bwana wangu, akiwa anamaanisha Potifa lakini na Mungu wake. Kipengele kidogo B. Dhambi inamuonesha mtu kuwa apoteze kitu. Dhambi inakuonyesha kwamba huwezi kupoteza kitu hata kama ukifanya. Inaonyesha hivyo. Hali inakwambia bwana wewe fanya tu, lakini hakuna kitu kinachopotea kwenye maisha yako. Hello? Dhambi inamfanya mtu aone kana kwamba apotezi kitu. Lakini siku zinaenda, majira yanapita, mpaka mtu anazeeka hata basikeli hana. Mtu anazeeka hata pikipiki hana. Amen. Amen. Haleluya. Huyu ni adui mkubwa sana wa maisha yetu, wa kuona hatima zetu. Kitabu kile cha Waibrania sura 11 na ule mstari wa 24 hadi 25. Ibrania 11 24 25.
Waibrania 11:24 hadi 25.
Yes.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima,
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Akaona ni afadhali kupata mateso
Akaona ni afadhali kupata mateso
pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi dhambi inakuwa ni ya kitambo, unajifurahisha. Wanaotenda dhambi nadhani wanafahamu. Amen. Unajifurahisha sana, lakini ni kitambo kidogo. Nitaka niseme kwamba labda dhambi gani pengine, ngoja nisiseme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Dhambi inakufurahisha kwa kitambo kidogo, lakini athari yake ni kubwa. Amen. Amen. Kwa hiyo Musa aliona kwamba ni bora niondoke kwenye nyumba ya utajiri. Dhambi inaweza kupeleka kwenye maisha mazuri. Kuna watu wanaishi maisha mazuri kwa sababu ya dhambi. Kuna watu wana magari, lakini ile gari ukiuliza amenunua nani kampa? Ni dhambi anayoifanya ilisababisha apate lile gari. Nyumba anayokaa ni nyumba nzuri ya kifahari, lakini ni dhambi anayoifanya ilifanya apate ile nyumba. Watoto wanasoma shule nzuri, lakini ni dhambi aliyoifanya inafanya watoto wasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa alisema kwamba maana yake katika ile nyumba ya mfalme alipokuwa analelewa, maana yake kwa mfalme ni kwa rais, maana yake kuna kila kitu. Lakini Musa akasema hapana, siwezi kufurahisha na vitu kama hivi kwa dhambi ya kitambo. Bora niwarudie ndugu zangu, niwaokoe wana wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa hiyo point inasema kwamba dhambi wakati mwingine inakuonyesha kwamba haupotezi chochote na inakubembeleza na kukwambia wewe endelea tu, wewe endelea tu, wewe endelea tu, na unaendelea, lakini mwisho wa siku huyo ni adui wako wa kwanza. Point C, point ndogo C, inatumia dhambi, inatumia silaha kujificha, mtu kujificha au kuwa mkimya. Bwana asifiwe sana. Dhambi inamfanya mtu inatumia silaha mtu kujificha au kuwa mkimya. Ni kama njia pekee ili aendelee kutenda dhambi. Dhambi inawafanya watu wawe wakimya au kujificha, na hii inakuwa ni silaha pekee ya kumfanya mtu aendelee kufanya nini?
Mkiita watu mbele, jamani jamani, au mkiona maombi ya labda jamani, jamani, maombi ya toba, mtu hawezi kutubu. Halo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huwezi kutubu. Mimi nilikuwa kanisa moja, nilikuwa siwezi kulitaja bali hapa. Kuna siku maalum mnaenda mbele, kila mtu atubu dhambi zake zote. Wanasema jamani, mtenda dhambi, watenda dhambi wote waje mbele. Uliotenda dhambi, mliomkosea Mungu. Sasa dhambi inamfanya mtu awe kimya, hawezi kwenda. Anasema nikienda pale wakiniona watu itakuwaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hicho ni kipengele C. Lakini kipengele D, haimpi mtu kuungama ili awe huru. Dhambi haiwezi kukupa neema ya kwenda kuungama ili uwe huru moja kwa moja. Utakuwepo tu, utakuwepo tu, utakuwepo, lakini huwezi kuungama hata siku moja. Amen. Na hiyo tunarudia ile Methali 28 ile ile, azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Lakini Isaya 1:19. Mtu mmoja alisomea hapo haraka haraka mama.
Isaya 1:19.
19.
Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi. Amen.
Bwana asifiwe sana. Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 20.
Yes.
Bali kama mkikataa na
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa Kwa upanga.
na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Maana kinywa cha Bwana Kimenena hayo. Hello. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo adui wa kwanza wa hatima yako ni dhambi unaitenda. Na wakati mwingine Mungu hana shida, lakini shetani na wewe wote ni maadui wako. Wewe na shetani wote ni maadui wako. Amen. Haleluya. Na jamani niwaambie kwamba sio kama dhambi ni tamu. Dhambi ni tamu. Kuiacha neema tu ya Kristo. Lakini dhambi ni tamu. Kama hujapata neema ya kuungama, kama hujapata neema ya kusema kweli, kama hujapata mlango wa kutokea, dhambi ni tamu. Hello? Kuna mtu ananipinga hapa? Kuna mtu anaweza akakataa? Eh? Dhambi ni tamu kwa sababu unaifanyia gizani, unajifanya kwa kujificha, sio live. Kitu chochote ambacho cha kujificha ficha watu wanakipenda. Dhambi ni tamu. Amen. Lakini kumbuka ni adui wa nini? Wa hatima yako. Twende kwenye pointi ya pili. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza tu. Adui mwingine wa hatima yako ni maisha yasiyokuwa na malengo. Adui mwingine wa hatima yako, wa hatima yangu, ni maisha yasiyokuwa na malengo. Kama kuna mtu anaishi maisha bila kuwa na malengo, huyu mtu anaweza akazeeka kabisa na akaingia kaburini bila kutimiza malengo yake, bila kutimiza hatima yake kutimia. Hata wanafunzi lazima wawe na malengo. Mfanyabiashara lazima awe na malengo. Kanisa, sisi watumishi wa Mungu lazima tuwe na malengo. Kama kuna mtumishi anataka kumtumikia Mungu na hana malengo, manake hawezi kufika popote. Amen. Bwana asifiwe sana. Unachukua mshahara wako unatumia haya, hivyo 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 unakwisha. Unasubiri mwezi unaokuja hivyo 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 unakwisha. Mwezi unaokuja hivyo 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 unakwisha. Alafu akikuuliza unasema kwamba hela yenyewe ni ndogo, haitoshi. Bwana asifiwe sana. Lakini wenzako unaopokea mshahara nao pamoja wamefanya mambo makubwa. Kwa nini wanafanya mambo makubwa? Maanake wao wana malengo. Hello? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Chochote kile ambacho hakina malengo hakiwezi kutimia, hata ndoa. Kama kuna mtu anaingia kwenye ndoa na ana malengo na hiyo ndoa, maanake ni kwamba ni kesho kutwa tu ndoa imeharibika. Ndio maana wanandoa wanakaribia kufunga ndoa hapa. Maswali yangu makubwa nauliza kwamba unaingia kwenye ndoa, umeamua kuolewa ili iweje?
Hapo natafuta malengo yake ni nini, na kimsingi kama hajui pia namfundisha. Hello? Kila jambo ambalo Mungu ameliweka hapa duniani lilikuwa na malengo yake. Kwa hiyo kwa maisha mtu mmoja mmoja lazima uwe na malengo. Uwe mama kwenye nyumba yako na mume wako na watoto wako, lazima uwe na malengo. Uwe kijana, lazima na malengo. Uwe mbaba kama mimi, lazima uwe na malengo. Hello? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu usipokuwa na malengo, kuna umri ukifika utakuwa unawaza kufa kufa tu. Kuna umri fulani ukifika psychology, watu wanafikiria kufa tu. Si miaka mingapi ikifika. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati huo usimpeleke mtoto wako kulelewa pale. Maana yake ni kwamba atakuwa ni majanga. Mtoto anasikiliza kufa tu. Babu yako nipo bado, nikifa je? Hivyo. Yaani ni kufa kufa. Kwa hiyo kila kitu actually kinahitaji malengo. Nimepata hii kazi kibarua kidogo hiki na malengo gani? Amen. Niko kanisani, lengo langu ni lipi? Ndio, nimepata neema ya kuokoka. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Malengo yangu ni yapi? Na huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo adui wa kwanza, wa pili, adui wa pili kwenye maisha yako ni maisha yasiyokuwa na nini? Na malengo. Waga nasema usemi kwamba, na si usemi, na waga nasema tu, mimi napenda kufanya research. Napenda kutafuta wazee, watu wazima sana naongea nao, kama labda wakongwe sana mji huu. Wanakwambia hii Dar es Salaam, hii Mbagala kwenye miaka 80 na kitu maeneo yalikuwa ni wazi, hayana mwenyewe. Ingawa wenyewe alikuwepo. Lakini anasema hivyo, ana hata chumba kimoja ana malengo. Maisha bila malengo ni adui mkubwa sana kwenye maisha yetu. Utailaumu serikali, utalaumu watu, utalaumu ndugu, utamlaumu dada yako, utamlaumu mama yako, mpaka baba yako utamlaumu. Lakini ni wewe mwenyewe una nini? Una malengo. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 29 na ule mstari wa 18 anasemaje? Adui wa pili ni malengo. Maisha yasiyokuwa na malengo.
Mithali 29 mstari wa 18.
Yeah.
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Pasipo maono yoyote watu hawezi kujizuia.
Bali anaheri mtu yule ashikaye sheria.
Bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Hello? Hello? Kaa kwenye hiyo ndoa, wewe kazi yako ni kupika ugali na kula tu basi. Lakini lazima uwe na malengo. Ni wajibu wako kupika kama mama, shughuli zako. Ni wajibu wako kama baba kufanya shughuli zako ambazo zinakuhusu baba, lakini lazima malengo yawepi? Yawepo. Ya tatu, tumwangalie adui mwingine wa hatima yako ni nani? Adui mwingine, adui wa tatu ambaye anafanya pengine usione hatima zako ni tumbo la chakula. Tumbo la chakula linaweza kuwa ni sababu akawa ni adui mkubwa sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo eneo hilo ukisema mchungaji bwana ameenda mbali. Narudia tena. Tumbo la chakula linaweza kuwa ni sababu akawa ni adui wa maisha yako. Pata mshahara milioni 5, pata mshahara milioni 10, lakini adui ikawa ni tumbo. Nitaelezea vizuri tu. Kwa nini adui anaweza kuwa ni tumbo? Inafanana kama na ya pili. Una malengo yoyote? Wewe unaona kwamba tumbo ndio kila kitu kwenye maisha yako. Tumbo ndio nyumba. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumbo inaweza kuwa ni adui wa hatima yako kwa sababu Umetoka Kizuiani hapa, pale wanauza vitu gani umeshanunua. Umefika Misheni, wanauza vitu gani unanunua. Unafika pale Mtongani, wanauza vitu gani umeshanunua. Unafika si wapi Tandika, umeshanunua, unaweka. Na vingine vinakushinda unatupa, lakini bado unaendelea kununua, unaweka. Hello? Yule ni adui. Kwa sababu kila kitu kimewekwa kiasi. Kila kitu kimewekwa kiwe na kiasi. Unapopita kiasi, maanake umekuwa ni uharibifu. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumbo lako lenyewe linaweza likawa ni adui mkubwa sana wa kuingia kwenye hatima yako. Sema mchungaji, pengine hauna ndio maana unasema hivyo. Hapana. Pesa yako unaipata na matumizi yako ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mtu akija mahali hapa anambia mchungaji niombee, sina chuma ulete, sina nini, namuuliza kwamba hebu naomba niambie pesa, kipato chako ni kiasi gani? Ananiambia. Tuna calculate hapa ofisini. Matumizi yako kwa siku unatumia shilingi ngapi? Niambie ukweli usifiche. Ananiambia. Nikamwambia chuma ulete ni wewe mwenyewe. Hauna pepo, hauna roho ya chuma ulete. Chuma ulete ni wewe mwenyewe. Kwa sababu tumbo lako aliriziki. Watu walioendelea waliofanya kitu kwa kiasi. Siseme kwamba usishibe. Tunashiba lakini kiasi. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Adui yako inaweza, tumbo lako inaweza kuwa ni adui wa kukufanya usiingie kwenye hatima yako. Na wengine wakaendelea. Lakini pia adui yako katika eneo hilo hilo inaweza kuwa ni matumizi unayotumia yasiyokuwa na malengo. Simu yako haishui bando, kila siku una bando. Sina maana usio na bando. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwezi kusevu fedha hata unaidharau shilingi 1000, lakini 1000 ni pesa nyingi. Amen. Lazima. Sasa mchungaji anaongea vitu gani hivi kwa sababu hana kitu? Hapana. Nazungumza kwenye eneo la hatima, na maanisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kununua kitu ambacho huna lengo nacho, umekutana nacho njiani tu ghafla ukanunua. Kuna mtu mmoja anaenda kununua TV Kariakoo. Lakini pesa ile alikuwa nayo ni ile alikuwa nayo kabisa inatosha kununua TV. Lakini alipofika tu, aliposhuka tu pale, tayari ameshanunua si kinani fulani. Akaenda pale mbele akanunua kitu fulani. Akaenda alipofika kwenye duka la TV, pesa haitoshi. Kuna gap kubwa. Lakini lengo lilikuwa nunue TV. Lengo alikutimia kwa sababu hajui anachokifanya ni nini. Bwana asifiwe. Methali 30 na ule mstari wa 8 na kile kitabu cha Hosea 13 mstari wa 6. Methali 30 mstari wa 8 na kitabu cha Hosea 13:6.
Methali 30:8. Uniondolee ubatili na uongo.
Uniondolee ubatili na uongo.
Usinipe umaskini.
Usinipe umaskini Wala utajiri.
wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadri yangu.
Unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Hello.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Mimi waga naenda hata kwenye masherehe kunaona rumbesa zile watu wanapakua. Anaharibu chakula cha watu bure. Kwa sababu sio saizi yake, anachukua mpaka inakuwa na mapembe. Nilienda kwenye sherehe moja na siwezi kuitaja. Sahani imekuwa rumbesa, matokeo yake amalizi chakula amegusa tu. Huyo mtu ndio maisha yake yalivyo. Anapupa, kwa hiyo hawezi kufanikiwa katika kuingia katika hatima yake. Amen. Hosea 13 mstari wa 6.
Hosea 13 mstari wa 6.
Ndio.
Kwa kadri ya malisho yao.
Kwa kadri ya malisho yao.
Kwa kadri hiyo hiyo.
Kwa kadiri hiyo hiyo Walishiba.
walishiba. Walishiba na moyo wao ukatukuka.
Walishiba na moyo wao ukatukuka.
Ndiyo sababu wamenisahau mimi.
Ndiyo sababu Wamenisahau mimi.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kupikirikia kumbe kushiba sana kupita kiasi. Watu wengine wamemsahau Mungu. Lakini lengo langu kwa naongea akiba mkubwa na adui kubwa. Adui mkubwa wa hatima yako. Kama wewe ni sawasawa na kadiri ya tumbo lako, inaweza kuwa ni sababu ya kuwa maskini. Hello? Point yetu ya nne. Leo nina uzungu ndani mwake. Adui mwingine wa hatima yako ni usingizi. Adui mwingine wa hatima ya watu ambao amefanya watu wasifike malengo yao na kufika kwenye eneo fulani target wanayotaka ni usingizi. Halo. Usingizi ni adui mkubwa sana wa hatima ya maisha ya mtu. Usingizi ni adui mkubwa sana wa hatima yako. Nimesema kila kitu ni kiasi. Kama tumesema chakula ni kiasi, lakini pia hata usingizi ni kiasi. Hello? Jamani amina? Jamani amina? Usingizi ni kiasi. Kama kuna mtu analala mpaka udende unakuja huku unakuja huku, analala jitambui kama vile amekufa, huyo kufikia malengo yake na kuona hatima yake ni ngumu. Hello? Hello? Asa watumishi wa Mungu sisi tuliokoka, kama umeokoka na uombi siku zote za maisha yako ni form 1, form 2, form 3, form 7, maana yake ni ngumu kufikia hatima yako. Mpaka unasikia mpaka vingine kama vifirimbi vinalia fi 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 mpaka saa 4. Amen. Kwa nini usingizi ni adui wa hatima ya mtu? Manake watu wengi walichelewa wakakuta interview zimeshakwisha. Lakini katika interview ile alikuwa anapata kazi. Anafika anaambiwa umeshachelewa. Wanamuuliza ulikuwa wapi? Usingizi umeniponza. Hello? Hello? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usingizi, sisi watu ambao sioomba kuamka na kuomba na kuwa na kiasi kwamba hacha niombe usiku huu, hacha niombe masaa haya, maana yake ni kwamba sahau maisha yako. Kama hauna maombi unalala tu moja kwa moja. Sahau. Kwa nini nakwambia sahau? Wakati mwingine adui anafanya mashambulizi makubwa usiku wa manane. Watu wengi wanazidiwa usiku wa manane. Watu wengi wanakufa usiku wa manane. Amen. Magonjwa mengi yamezuka usiku wa manane. Mtu tumekula naye chakula alikuwa mzima, lakini alipoamka asubuhi miguu imevimba. Adui amemshambulia. Na amemshambulia kwa sababu analala wakati wote. Hana muda wa kuomba hata lisali moja. Biashara imekufa kwa sababu sio chuma ulete, ni kwa sababu ya usingizi. Hauna hata muda wa kuombea biashara yako, hauna muda wa kuombea hata watoto wako. Watoto wanafeli kwa sababu ya usingizi. Hello? Bwana asifiwe sana. Una kesi mahakamani, kesho ni judgment. Wewe unalala mpaka saa 4. Wenzako wamekesha makaburini. Manake huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo huyu ni adui. Wewe ni mgonjwa, unajua mimi na sukari, mimi na pressure inanitesa mara kwa mara, mimi sina vitu gani vinanitesa mara kwa mara, lakini ni mtu wa kulala tu muda wote. Maana yake ni kwamba uwezekano wa kupona ni mdogo. Halo? Wakati mwingine unaamka na hata kama ni usiku, na hata amka wakati mwingine, jizoeshe kuomba, kuwa na ratiba ya kuomba. Bwana, nimekuja mbele zako Baba, nahitaji ukanitendee. Baba, nahitaji fanya hili, fanya hili. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Adui yako mkubwa. Adui yako mkubwa usingizi. Wewe unafurahia kulala tu muda wote, lakini lala, ila ni adui.
Halo. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Methali sura 20 na ule mstari wa 13 unasemaje? Methali 20 na ule mstari wa 13. Tunazungumzia adui wa nne, maana ni usingizi.
Methali 20 mstari wa 13.
Ndio.
Usipende usingizi,
Usipende usingizi,
usije ukawa maskini.
usije ukawa maskini.
Fumbua macho yako, nawe utashiba chakula.
Fumbua macho yako, nawe utashiba chakula.
Amen.
Jamani, amina. Amina, watumishi wa Mungu. Usimwone mtu amefika miaka 90 hana kitu. Kilichomponza adui yake mkubwa ni usingizi. Hello? Usimwone mtu amefika miaka 80 hana kitu. Adui wa usingizi amemponza. Utakuwa maskini. Hello? Wengine kwenye makanisa jamani, tunatangaza mkesha, umuoni mtu. Lakini shida anasingizia tu bwana watoto sina, lakini usingizi. Hello? Bwana asifiwe sana. Usingizi ameweka mbele kama kipaumbele kama si kitu gani. Yaani yeye anawaza kulala tu muda wote. Mwingine anasinzia pale pale mezani. Ukimwambia umekesha wapi jana, hana la kusema. Usingizi ni adui mkubwa sana. Kwa hiyo huyu ni adui mkubwa sana katika maisha yetu. Lazima tutambue maadui hawa, na tunapoenda kuomba kwa habari ya kurejesha kilichozuiliwa, tujue kwamba hata mimi ni sababu, kwa sababu nimeyajua maadui wangu wakubwa, na tuyafanyie kazi haya mambo. Tutaona kanisa la leo linasimama vizuri, tutaona maisha yanaenda, tutaona kuna vitu vinakaa sawa sawa, kwa sababu tumejua mbinu ya shetani na maadui zetu na kina nani. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako usilale namna hiyo kuanzia leo. Mwambie tena jirani usilale namna hiyo kuanzia leo. Umesikia lakini mchungaji anavyosema ya kwamba adui yako mkubwa ni usingizi. Usilale kama faru. Anasemaje? Ukiondoka hapa kama ninachekesha mimi utaondoka hivyo hivyo, lakini ndivyo nakufundisha leo. Na bahati nzuri tunafundisha na wale wengine. Amen. Amen. Lakini pointi yake ndogo katika hiyo pointi ya 4. Namba A. Angalizo. Shetani akitaka kuleta umaskini kwenye maisha ya mtu anamletea usingizi. Andika tu hivyo. Shetani akitaka kumletea mtu maskini wa kufa lazima anakuwa mtumwa wa usingizi, anamletea usingizi. Shetani akitaka kumteka mtu katika hali fulani ya kunyang'anya uwezo wake lazima usingizi. Shetani akitaka kumteka mtu katika maisha fulani. Wewe ambao uandiki sielewi unaandika kwa sababu gani? Kwa sababu ya msingi macho hayaoni vizuri. Lakini kama uko active, ukifika nyumbani unaangalia nini sasa? Amen. Amen. Shetani akitaka kumteka mtu anamletea usingizi. Methali 13 na ule mstari wa 25. Methali 13 na ule mstari wa 25.
Methali 13 mstari wa 25.
Naam.
Mwenye haki hula akaishibisha nafsi yake,
Mwenye haki hula na kuishibisha nafsi yake,
bali tumbo la mtu mbaya litaona njaa.
bali tumbo la mtu mbaya taona njaa.
Amen.
Maana yake ni usingizi. Mtu mbaya ni mtu anayelala muda wote, taona njaa. Lakini kipengele kinachofuata cha B kidogo, adui hupanda magugu katika maisha ya watu usiku. Adui anapanda magugu ya uharibifu usiku. Ndio maana nimesema magonjwa mengi ni usiku. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa mengi usiku. Vifo vingi vinatokea usiku. Mashambulizi mengi yanatokea usiku.
Lakini tukiomba, tukiwa waombaji na walalaji wa kiasi, jiwekee muda wako wa kulala, lakini pia weka malengo kwa ajili ya maombi. Iombee siku yako ya kesho. Unajua kesho naenda kwenye vita, lakini uombe. Adui anapanda pale pale magugu kwenye maisha yako. Mathayo 13 na ule mstari wa 25. Kitabu cha Mathayo 13 na ule mstari wa 15.
Mathayo 13 mstari wa 15.
Naam.
Na unasema Mstari wa 25.
mstari wa 25. Yeah.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala, akaja adui yake,
akaja adui yake, akapanda magugu, katikati ya ngano, akaenda zake.
akapanda magugu katikati ya ngano, Akaenda zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niwape ushuhuda mmoja. Katika huduma yangu niliwahi kuitwa sehemu moja inaitwa Gongo la Mboto, huko na ndani kabisa huko. Nikaenda kufanya pale maombi kwenye familia fulani. Baba mwenye nyumba ananiambia, mchungaji, kijana wangu alikuwa anafanya vizuri sana shuleni. Alikuwa anachukua nafasi ya kwanza kuanzia form 1. Mtihani wa form 4. Siku ile anaenda kufanya mtihani wa form 4. Usiku ule alilala. Alipolala hakuamka. Hakuamka, tunamwamsha kwa sababu ni mapema aende shuleni. Hakuamka. Miguu haifanyi kazi, mikono haifanyi kazi. Amen. Kwa hiyo hivi unavyoona huyu hapo amekuwa ni mzigo tu hapo. Toka siku hiyo huyu mtoto hakuna kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Amekuwa ni mzigo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui alichokifanya alikuja kupanda magugu kwamba huyu asifanye chochote. Maisha mengi ya watu wengi yameharibiwa kwa sababu ya watu kutokujishughulisha na Mungu, lakini hasa kwenye eneo la maombi hasa. Hello? Hello? Tukijitengea japo kwa siku kuomba kwa masaa machache usiku, maana yake ni kwamba kuna vitu vyako utaviona. Kuna hatima yako halisi utaiona. Lakini kwa sababu hatutaki kuomba, tumeusikiliza mwili. Hello? Sio kanisa la kwetu hili, lakini makanisa mengi hata ukitangaza maombi yanaendelea hata saa ngapi, saa ngapi usiku, hata saa 1 usiku waoni. Umuoni anasema kwamba acha waombe. Acha waombe. Acha waombe. Jamani tuna maombi, acha waombe. Jamani tuna maombi, acha. Hello? Niliwahi kuambia kwamba maombi na kuimba. Mtu anaweza akaimba kuanzia hata usiku kucha akaimba, lakini sio kuomba. Amen. Haleluya. Waimbaji wanaweza kaimba kuanzia usiku kucha, kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku wakaimba, lakini sio maombi. Ndio maana kwenye makanisa mengi kuna watu wengi ni hodari kuimba, lakini sio kuomba. Tukiwaambia waimbe wanakesha wanaimba, lakini sio maombi. Tukiweka praise watu waimbe, wataimba hata siku tatu. Tukiwaambia jamani imbeni siku tatu, wataimba siku tatu zote bila kuchoka, lakini sio maombi. Kwa nini? Wanachokiomba wanachokiimba wakati mwingine hawakijui, ni kama vile wanajifurahisha. Hello? Ni kama vile anatimiza wajibu tu, lakini hajui naimba kitu gani. Anachokiimba hawezi kukiishi katika maisha yake halisia. Kuna watu wanaimba lakini hizo nyimbo wanazoimba imekuwa kama ni bendi fulani tu, hawaishi maisha hayo. Hapo ndipo shetani alipokamata watu. Yale tunayoimba kama tungekuwa tunaishi, maana yake ni kwamba kanisa lingekuwa linawaka moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ndio maana watu wanapenda kuimba kwa sababu wanaona kama anatimiza wajibu. Mkienda kusema tumeweza kuimba, jamaa tunaingia kwenye maombi, wanatawanyika, wanaondoka. Kila mtu anakuwa na sababu wakati huo huo. Mimi naenda si wapi, mimi naenda wapi? Bakini muombe nyinyi. Amen.
Ni kwa sababu adui anajua siku ukiwa makini na maombi, siku ukianza kuomba sawasawa, siku ukianza kuamka sawasawa, siku ukianza kutembea na Mungu sawasawa, siku ukianza kuomba kiuhalisia, maana yake ni kwamba maisha yako yanabadilika. Maana yake ni kwamba kama ni mwaka 2026, maana yake mwaka huu utaisha, utaona gari lako, utaisha, utamuona Samueli, utamuona Samueli, utamuona Samueli, utamuona Samueli wako. Amen. Hana alivyotaka kumpata Samueli, Hana alikuwa anaishi na mwanaume wake anaitwa Elikana, na huyo Elikana alikuwa na wanawake wawili, mwanamke mmoja anaitwa Penina na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Hana. Hana alikuwa azai, lakini Penina alikuwa anazaa. Hana akaamua akakaa kwa muda mrefu anasimangwa, anatukanwa na mwanamke mwenzake, lakini siku moja Hana akasema, nimejua ya kwamba na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine wanaozaa, na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine ambao wana matiti mawili, na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine walio na matumbo ya uzazi. Akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, ikiwa utaliona teso, utaliona tumbo langu, ukiona teso mjakazi wangu, Bwana, Bwana, nitakupa Samueli, nitakupa mtoto huyo, naye akutumikie maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani alipopita mahali pale anamkuta Hana anakenua kinywa tu, lakini asikii sauti. Akamwambia mwanamke, utalewa na mvinyo mpaka lini? Akasema, Bwana wangu, rasha, sijalewa mvinyo, bali nalilia tumbo langu. Kanisa gani leo linalilia tumbo lao? Kanisa gani linalilia watoto wao? Hata kama nimeshazaa tayari, nani anayelilia tumbo lake? Nani anayelilia uzao wake? Nani anayesimama anasema nalilia watoto wangu, nalilia uzao wangu, watoto wangu nimezaa lakini wanafeli, watoto wangu nimezaa lakini sio chochote, watoto wangu nimezaa lakini hawafiki mbali, watoto wangu nimezaa lakini hawafiki popote, hawaolewi wala hawaoi, wamekuwa ni walevi. Ni nani mwanamke atakayesimama leo hii kama sio usingizi? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana alidumu kwenye maombi. Alidumu kwenye maombi. Ukisoma kitabu kile cha Samueli sura ya kwanza, Hana akalia. Maana yake inapomaanisha Samueli, Samueli nani? Samueli ni duka lako lile. Samueli ni uchumi wako ule. Samueli ni ndoa yako ile. Ndoa ina matatizo kibao, lakini unakoroma usiku kucha. Tafuta Samueli katika kuondoa usingizi. Amen. Bwana asifiwe sana. Samueli ni ile kazi. Samueli ni kazi yako. Halo. Tuchangamke katika eneo hilo. Maombi. Mtu asiyeomba mwenye usingizi ni adui mkubwa wa hatima yake. Halo. Katoto kanaenda kufanya mtihani leo asubuhi, unakasindikiza na macho tu. Ukiwa kwenye shuka unaondoka, Haya, nenda salama. Mungu akutangulie mwanangu. Ufanye mtihani vizuri. Hata kusema neno lolote hakuna. Mungu atusaidie sana. Kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisimama na maombi, tukaacha usingizi, kanisa linakuwa tofauti. Naposema kanisa maana yake ni mtu, wewe ndo kanisa. Lakini vingi vimetanda vilio vya lawama. Oh jamani, oh jamani, lakini je, tuna ratiba ya maombi? Tuna ratiba ya maombi? Na tukalia kama Hana, tukaomba kama Hana alivyoomba. Maana Hana alichoka na masimango. Hana alichoka na matusi. Hana alichoka akaona kwani kuna tofauti gani na huyu mwanamke Penina? Amen. Na mimi waga nasema kwamba mimi na tofauti gani na watu ambao wana magari wanamiliki uza? Mimi na tofauti gani na ambao wana vitu vikubwa? Ndio maana mimi nikajiitwa bilionea. Mimi ni bilionea, ninaamini kupitia kinywa changu cha bilionea na utendaji huo, naamini kwamba halitatenguka neno. Mimi ni bilionea katika jina la Yesu. Mimi ni bilionea katika jina la Yesu. Lakini ubilionea nikiutamka sina maombi ni kazi bure. Nikitamka bilionea kama sina maombi ni fashion tu. Ni kama nimejichagulia jina, lakini halitakuwa na matokeo mazuri. Lazima tuombe. Lazima kama mwanamke omba. Lazima kama mwanaume omba. Lazima kama kijana unataka kufikia hatima yako omba. Kuna tabia fulani pia kwenye familia, baadhi ya familia.
Mwanamke ni mwombaji, lakini mwanaume anasema omba tu, omba tu. Yeye anakoroma, omba tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuondoe lawama nyingi za maneno, hebu twende kwenye vitendo. Amen. Biashara haiendi, ndoa haiendi, haikai sawa sawa, na mambo mengine yamekaa hovyo hovyo, magonjwa yanasakama. Nilienda familia moja nikakuta kama vile wamefungua hospitali pale. Akitoka mtoto huyu wiki hii wanaenda kulaza, wiki inayokuja mwingine anaanzwa. Akitoka huyu yaani wanapishana. Huyu akitoka odini huyu anafuata, huyu akitoka odini huyu anafuata. Wakimalizika watoto anaanza baba, akitoka baba anakuja mama, akitoka mama kuna mtoto wa shangazi yuko pale anafuata yeye. Nikamwambia jamani, hii staili gani, mbona sielewi? Halo, Bwana asifiwe sana. Nikamwambia ombeni. Na maombi yao ukiangalia ni yale ya dakika 5. Hata sometimes wakati mwingine sielewi, anasema amina. Nikasema adui atawanyoa nywele hapa. Ombeni. Halo? Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako omba kuanzia leo uwe mwombaji. Omba kwa kumaanisha. Huu uchumi ulionao sio huo. Mwambie huduma ulionayo sio hiyo. Afya ulionayo sio hiyo. Afya yako ni mgogoro, wewe sio wewe. Mimi ninavyokuona sio wewe. Afya yako sio hiyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Mume wako sio huyo. Sina maana kwamba labda ni mwingine, hapana. Ni huyo huyo, lakini tabia zake zonazo ni kwa sababu maombi ulionayo amekuwa hivyo. Lakini ni huyo huyo. Ila ukishaomba anabadilika. Amen. Amen. Watoto wako sio hao. Sina maana kwamba kuna watoto wengine, no. Na maana kwamba watoto ni hao hao, lakini tabia zao sio hizo. Utapiga mpaka utaua, lakini omba, ingia kwenye maombi. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye pointi ya 5. Nadhani ndio ya mwisho hiyo. Adui mwingine wa hatima yako ni watu wasiokuwa sahihi kwako. Adui mwingine wa hatima yako ni watu unayetembea nao mitaani kila siku ambao sio sahihi kwako. Adui mwingine ni watu unaokuwa nao, unadili nao, sio sahihi. Rafiki ambaye sio sahihi anaweza kawa ni adui mkubwa wa hatima yako. Lazima utembee na watu ambao unaona kwamba hawa, huyu tunafanana, huyu tunaenda pamoja. Kuna mtu mmoja kuwa mzinzi, lakini alianza kuwa mzinzi baada ya kuwa rafiki yake moja, shoga yake yule, tabia zake ndio hizo. Amen. Bwana asifiwe sana. Rafiki au watu wasio sahihi, ukianza kudili nao wanakubadilisha na hata kwenye wokovu. Ndio maana tunafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti, sokoni, wapi, kuna maneno na lugha fulani, lakini unaweza ukabobea lugha hizo na ukawa huko pena wokovu basi tena. Lakini watu, halo, nakumbuka mtoto wa Daudi, mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Rafiki yake alimshawishi atembee na dada yake. Wanaosoma Biblia si mnajua vizuri. Amen. Akampa na mbinu kabisa kwamba muite kama vile unajifanya unaumwa, alafu utamkamata. Haleluya. Na alifanikiwa yule kijana. Rafiki yake kabisa anampa na mbinu ili atembee na dada yake. Hello. Kwa hiyo kuna watu, ndio maana hata mimi niwahi kuambia kwamba tunawataka watu waje kwa Yesu. Tunawataka watu waje kwa nani? Kwa Yesu. Lakini sometimes angalia na mtu ulionaye ni wa aina gani. Usipomleta kwa Yesu, yeye atakuleta kwake anakotaka. Amen. Alafu unakuta mtu ana marafiki kabia kama 100, kila mtaa rafiki yake. Ukienda kule kuna siri ana marafiki kama watatu. Ukienda Magomeni ana marafiki. Ukienda Mbagala hii ndio siseme, hii Mbagala ndio kijiwe sasa. Kikapu kinajaa marafiki. Watu wasio sahihi wanaweza kukupeleka kwenye hatima isiyo. Unaweza usione hatima yako. Kiushauri wao na kwa kila namna. Halo?
Jitathmini ukiwa mahali hapo, tathmini marafiki zako na kina nani. Ndio maana tukoni kwenye ibada mara kwa mara. Siku ya Jumatano anakupigia simu na kuita njoo. Siku ya Ijumaa ndo anakuambia bana, nipeleke Sinza. Nipeleke si wapi? Hello. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Marafiki wana maamuzi ya kufanya uwe mtu mwingine, ufike kwenye hatima yako au usife kwenye hatima yako. Na mimi ninalofahamu ni kwamba Mungu anaweza kukuletea mtu wa kukufikisha kwenye hatima yako. Mungu anaweza kukuletea mtu ili akufikishe kwenye nini? Kwenye hatima yako. Lakini shetani naye anaweza akaleta mtu ili akutoe kwenye hatima yako, usifike kwenye hatima yako. Hello? Si umewahi kunoti kitu kama hicho? Shetani anaweza akamleta mtu ili akutoe kwenye hatima yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni uchaguzi wako mwenyewe, unachaguaje na marafiki na utaratibu wako na hao. Ni wakina nani ni marafiki zao? Ndio maana Waswahili wanasema kwamba ukitembea na mlevi na utakuwa mlevi. Si ndio wapendwa? Ukitembea na mchawi na utakuwa nani? Mchawi. Ukitembea na shemeji na utakuwa nani? Shemeji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo watu unalionao wana sababu kubwa ya kukutoa kwenye kutokufika kwenye hatima yako. Tathmini kuanzia leo. Tathmini kuanzia leo. Kama ni mume wako hajaokoka, tumia mbinu zozote za kiroho, za kimwili, hakikisha aje wapi? Kanisani. Na wala usifanye fujo. Kuna watu najua wana mume zao hawajaokoka na hawataki hata habari ya kuokoka. Tumia mbinu yote, mlete kanisani. Kwa sababu ukiendelea kuwa naye yeye bila kwenda kanisani, ipo siku moja atakupeleka huko aliko. Atakwambia mke wangu twende baa kidogo, nipeleke pale kidogo nipate raha duniani kidogo. Na wewe ukisikia harufu nzuri nasema na mimi nipate kidogo. Anaweza kukuwekea tu kwenye glasi. Amen. Amen. Tutakutafuta kanisani jamani, kwani fulani yuko wapi? Lakini kumbe umeshakengeuka tayari. Sasa sikwambii mwache mume wako kwa sababu hamwendani. Hapana. Madam kama ulimpenda wewe, maana unajua ulichompendea ni nini. Lakini kama aje kanisani, hakikisha unatumia mbinu za kiroho, za kimwili, aje kanisani. Naposema za kimwili, sikumaanishi kwamba uende kwa waganga kienyeji. Hapana. Kuna lugha, psychology, ongea naye vizuri. Hello, kuje kanisani. Tutakapokuja kanisani, tukisema haleluya na yeye anaruka, anasema haleluya, wote kwa pamoja. Kwa hiyo lugha yetu inakuwa ni hii. Inakuwa moja. Ndio maana siku niliwaambia kwamba nikachora sita kwangu huku. Huku niliko nimechora namba 6. Je, huku mliko nyewe mnaona sita kweli? Mtaona namba ngapi? Kwa nini? Mimi upande wangu ni sita, nimechora sita na mimi naiona sita. Nyinyi mnaona tisa, kwa nini? Mbona msemi sasa kwa sauti? Usinyoshe kidole, wewe sema. Umegeukaje sasa?
Upande, upande, upande.
Upande gani? Wa kushoto, wa kulia, wapi?
Upande umebadilika. Wewe uko upande mwingine, sisi tuko upande mwingine.
Asante. Sasa namaanisha nini? Ili tuwe wokovu wote tuokoke, lazima tuwe upande huu, upande mmoja. Mimi nikisema ni sita na wewe utasema ni sita. Mimi nikisema ni saba na wewe utasema, nikisema tisa na wewe utasema ni tisa. Kwa sababu tuko wapi? Hapo ndipo tunashindwana kanisani siku zote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunashindana hapa kufahamiana vizuri. Kwa sababu mwingine ni tisa, mwingine ni sita. Mwingine kwa upande wa kule, mwingine kwa upande wa kule. Nikihubiri hapa hata nikifundisha mpaka asubuhi kuanzia mpaka saa 12 jioni, inawezekana kuna mtu asinielewe. Lakini yeye ni kwa sababu anaona namba ngapi? 9. Amen. Naomba tuwe namba moja wote katika jina la Yesu. Tuwe namba moja katika jina la Yesu. Tuwe namba moja katika jina la Yesu. Namba moja maana yake safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Namba moja safari ya kwenda wapi? Point A inasema hivi.
Wanaweza kukushauri vibaya. Watu wasio sahihi wanaweza kushauri vibaya, au wanaweza kukushauri vizuri. Mtu asio sahihi anaweza kukushauri vibaya au akakushauri vizuri. Hello? Mtu asio sahihi anaweza kukushauri vibaya. Walio sahihi wanaweza kukushauri vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Samueli wa kwanza sura 18 na ule mstari wa kwanza. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza na ile sura 18 na ule mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza.
18 Na ule mstari wa kwanza.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
roho ya Yonathani Ikaambatana na roho ya nani?
Ya Daudi.
Ya Daudi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu Bwana anaweza kumleta kwako na roho zenu zikaambatana. Maana yake mnaelewana. Nataka wokovu naye anataka wokovu. Nataka kwenda viwango vingine naye anataka kwenda viwango vingine. Mtafika mbali. Kama ni kwenye biashara, mtafika mbali. Hello? Angalia hata wanafunzi madarasani. Mtoto wako akikaa na mjinga mjinga, mtoto mjinga mjinga, maana yake anakuwa mjinga. Hata kama alikuwa na uwezo kiasi gani, akianza kuambatana na yule, maana yake ni kwamba anakuwa kitu kingine. Hello?
Amen.
Roho ya Daudi ikaambatana na nani?
Ya Yonathani.
Ya Yonathani ambaye ni shemeji yake. Ehe. Endelea mama.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Yonathani Akampenda kama roho yake mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwenye ndoa nyingi nimeona wakipendana kama roho yake mwenyewe, maana yake ni hatari. Paka atasema umemfanyaje huyu kibui baba anaosha paka vyombo. Lakini hapana, hajanifanya chochote. Roho yangu imeambatana roho yake na vimepatana kama roho yangu. Amen. Amen. Na hao hata makanisani watu jamani, baba unaonaje tutoe nyumba hii tupeleke kanisani? Sema sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Omba sana roho yako iambatane na roho ya mume wako. Omba sana roho yako iambatane na roho ya nani? Ya mke wako. Lakini wakati huo maana yake unajua ni nini? Yuko sahihi. Sasa unavyotaka. Wewe ni mpenzi wa Mungu. Unampenda Mungu kama nini? Unampenda Yesu wa Nazareti. Na yeye anampenda Yesu wa Nazareti kama unavyompenda yeye. Mtafika mbali sana. Hello? Kwenye matoleo mtabishana. Leo kuna familia ziko kanisani lakini wanabishana kwenye matoleo. Anasema mimi natoa, mwingine sitoi. Ukitoa ama mji huu. Ni kwa sababu hawajaambatana. Na nyie ambao mjaolewa sana kama mko mahali hapa, anza kuomba, sema kwamba roho yangu impate kama mtu ambaye itakayofanana roho yangu, roho yake kama roho yangu, tabia zangu na mwenendo wangu wa kumpenda Mungu na uwe vile vile. Na bado hujataka bado. Wewe kusema amen. Sema, nasema hivi ya kwamba roho yangu iwe kama mtu atakaye nioa mimi na roho yake iwe kama mimi. Afadhali kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayo kuanzia leo yafanye. Kama kuna mtu hapo hujaoa na hujaolewa, sema kama Yonathani pamoja na Daudi, roho zao zilikuwa pamoja na walitembea pamoja. Ilifika mara fulani Yonathani anamtetea Daudi kwa sababu Daudi ilitakiwa auliwe na Sauli ambaye alikuwa mkwe wake, lakini Yonathani alikuwa anampenda Daudi, alikuwa anampenda kweli kweli kwa sababu roho zao zilipatana. Fanya biashara ambayo roho yenu mnapatana. Amdhulumiana hata mia. Roho yenu ni hii. Ni moja. Mnazungumza lugha hii. Lugha moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hao ni watu ambao unajua kwamba huyu niko naye. Mimi toka nilivyompokea Yesu Kristo sina marafiki ambao hawajaokoka. Sina marafiki ambao hawajafanya nini? Ukiona na rafiki ambaye hajaokoka nitia maji tia maji tu, lakini rafiki wa kweli ambaye ameokoka ni yule ambaye ameokoka, anayemjua Yesu. Amen. Haleluya. Kwa sababu ndege wasiofanana hawezi kuruka pamoja, wapendwa. Sio hivyo? Watanishauri nini? Itafika mara fulani watanishauri hovyo. Siku moja tukaa mara fulani tunazungumza masuala fulani kama watumishi wa Mungu. Kuna kijana mmoja akaingilia stori zetu.
Tunazungumza basi habari ya ndoa, tunajadili masuala ya ndoa si nini na nini. Naye akaanza kudadavua akaongea. Nikamuuliza swali moja tu. Kijana samani, umeoa? Ah, mi bado baba sijaoa. Nikamwambia nyamaza kimya. Unatueleza nini habari ya ndoa kama hujaoa? Nenda kwenye mitandao sasa hivi. Washauri wengi kwenye mitandao wanashauri ndoa, wanashauri vitu gani? Lakini wengi hawajui maana ya ndoa ni nini. Amen. Lakini pointi yangu ni kwamba ambatana na mtu ambaye yuko sahihi kwenye maisha yako. Ukiambatana na mtu ambaye hayuko sahihi, maana yake anaweza kuwa ni chanzo cha kufanya usifike kwenye nini? Kwenye hatima yako. Hello? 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 Ambatana naye. Hata makazini huko nimeona kuna watu wanaambatana. Ndio maana hata makazini watu wanatembea makundi makundi kwenda lunch. Amen. Kwa nini? Maana yake wanafanya nini? Wanafanana. Kama ni wazinzi wanafanana. Lazima aende kwa mzinzi mwenzake. Kama ni mchaji Mungu ameokoka, lazima waambatane kama kundi. Mpendwa vipi? Bwana asifiwe, amina. Leo sina hela kula. Sasa usijali. Hello? Hello? Tembea na mtu ambaye unaamini kwamba huyu ni mwenzangu. Sio unazura zura ovyo ovyo mitaani bila sababu ya msingi. Amen. Watafanya hatima yako isiwepo. Kitabu cha Rutu. Rutu sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 17. Kitabu kile cha Rutu sura ile ya kwanza mstari wa 14 hadi 17. Sura ya kwanza mstari wa 14 hadi ule mstari wa 17.
Rutu sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 17.
Naam.
Nao unasema,
Nasema.
nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe.
Ndio.
Lakini Rutu akaambatana naye.
Aha.
Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
Aha. Aha.
Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisii nikuache,
Rutu akasema, usinisii nikuache, maana yake mkwe wake. Ehe.
nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda,
Nirejee nisifuatane na wewe. Maana wewe uendapo utafanya nini?
nitakwenda,
Nitakwenda, maana yake na wewe.
na wewe ukaapo nitakaa.
Na wewe kaa hapo na mimi nitakaa.
Watu wako watakuwa watu wangu,
Watu wako watakuwa ni watu wangu,
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
Pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo hapo nitafanya nini? Nitazikwa.
Bwana anitendee vivyo na kuzidi,
Bwana anitendee hivyo nafanya nini?
Na kuzidi, Ila kufa tu,
Na kuzidi. Ila kufa tu
kutatutenga wewe na
kutatutenga wewe na mimi.
Amina.
Huyu alikuwa ni nani? Eh? Alikuwa nani huyu alikuwa anaongea maneno hayo? Bwana asifiwe sana. Naomi ndo alikuwa anaambiwa maneno hayo. Alikuwa anaongea alikuwa nani? Rutu anamwambia Naomi maneno hayo, ambaye baada ya kuwa huyu mama walivyohamia kwenye nyumba ile kwa mume wake nchi nyingine, mume wake akafa na watoto wake wawili wakafanya nini? Wakafa wa kiume. Kwa hiyo wakabaki wakweza Rutu pamoja na nani? Na Orpa. Si ndio hivyo jamani? Lakini kati ya Orpa na Rutu, Rutu akasema nitaambatana nani? Na Naomi ambaye ni mkwe wake. Anamwambia watu wako watakuwa ni watu wangu. Haleluya. Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Utakapokufa na mimi nitafia hapo hapo. Tunahitaji kusikia watu kama hao. Hello? Lakini leo washirika leo roho ya mchungaji alionaye hawajaambatana hata siku moja. Baadhi kasoro hapa kwetu. Anatangatanga kwenye makanisa ovyo ovyo kama nini? Yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku. Na katika siku za mwisho, nyakati za mwisho mbaya ni hizi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatulii. Manake roho yake na roho ya mchungaji haviko pamoja. Madhabahu ile anayotumikia na madhabahu ya na haipo pamoja naye. Ni mtu ambaye anatangatanga. Either way, kama huko ugenini pengine kwamba atakaa kwa muda gani hapa bila kwenda kusali, acha aende kusali sehemu fulani popote. Lakini kuna mtu yuko kanisani, kanisa hilo lakini anatangatanga. Sikatai. Anatafuta kitu gani? Maana yake roho yake haijaambatana na roho ya nani? Ya mtumishi wa Mungu. Havijaambatana. Amen.
Amen. Amen. Unakuta mtu kwa mwezi mmoja amesali makanisa kama 7. Jumapili tunamwangalia hapa hayupo. Mbona tumuoni huyu jamaa ameenda kazini? Yuko kule. Jumapili ijayo yuko kule. Jumapili ngapi yuko kule? Baadaye ndo anarudi. Roho yake haijaambatana. Lakini point yangu inasema kwamba lazima uambatane na mtu. Ruth alimuona Naomi mkwe wake ni mtu sahihi wa kuambatana naye. Akasema hata kama nikimwacha mama bado nitapata nini? Huyu mama ni mtu sahihi kwangu, hata kama binti ya mume wake kijana wake amefariki. Na ndio maana alijaribu kuambia kwamba jamani, ondokeni, nendeni mkatafute mkaolewe. Akakataa, Ruth akakataa. Nitaambatana na wewe mama. Lakini ukisoma historia ya Biblia, ndipo kupitia hapo kwa Ruth ndio ilitokea tulipompata Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. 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 Sema nitaambatana na watu sahihi. Kama baba yako akiona sahihi, ambatana naye. Amen. Usijifanye kama ujielewi. Ambatana na baba yako kiroho. Baraka zako ziko pale. Mimi waga naambia watu, waga naambia kwamba mtu anakuja hapa, sina tabia kumwambia mtoto wa mtu kwamba njoo kwangu, njoo uhamie kwangu. Hiyo roho sinaga siku nyingi. Nilishakataa, natambua kwamba ni laana kubwa sana mbele za Mungu kuiba watoto wa Mungu. Lakini mimi natambua kanisa ambalo liko sahihi, kanisa lote ambalo liko sahihi, linahubiri sahihi, linafundisha mafundisho ya kweli. Maana yake ni kwamba najua hilo ni kanisa linapeleka watu wapi? Kwa Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Sio nataka tena kwa Mungu jamani. Kwa hiyo ni kanisa lote ambalo liko sahihi. Nenda ukasali pale. Ambatana na rafiki ambaye ni sahihi. Utaona hatima yako inatokea. Hello? Hello? Ambatana na rafiki sahihi na utaona maisha yako yanafanya nini? Yanatokea. Lakini unaoambatana hao, sijui wengine matapeli, watakutapeli tu siku moja. Point B. Point B nasema watakukosoa kila jambo utakalokuwa unalifanya. Tutawajua watu hawa ni watu sio sahihi kwangu, ni mtu anakukosoa kila kitu. Amen. Wanakukosoa kila kitu, hata nywele zako kichwani anakuambia, si ungefunga mabutu. Amen. Akikuona tu machoni mtu akukosoa kosoa, anakuambia si ungevaa blouse nyingine ambayo niko nayo ya pink ile. Si ungevaa ile suti nyingine. Ni mtu akukosoa kosoa. Ujue huyu ni, hizi ni elements za kujua kwamba huyu sio mtu sahihi kwangu. Mambo yote ni kukosoa tu siku zote yeye. Hello? Anazidiwa na watu wa mitaani wanasema kwamba bosi wangu huna baya. Amen. Ni watu wa kukosoa tu. Na kama hajakukosoa live ukitoka na kukosoa, ujue huyu sio mtu sahihi kwangu. Hata ukifungua biashara anakuambia mahali hapa sio pazuri. Hello? Utakachokifanya haya, ujue kama huyu sio sahihi kwangu. Na hata kanisani hapa mimi nikimwona mtu aandiki mara kwa mara, najua ananikosoa. Kila ninapohubiri mahali, kila ninapofundisha kwa uwezo wangu masomo na masomo waga andiki. Naweza nikamwambia aidha kuna vitu viwili vitatu. Amen. Anajiona amejitosheleza. Au pili, ile roho ya nani anayo? Kiburi. Aidha anaona kama amefanya nini? Amejitosheleza. Hello? Au hajui kusoma. Au hajui kuandika. Lakini mtu ambaye anajua kuandika lazima aandike utakachofanya nini? Utakachokizungumza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi hata mtoto kama yule akihubiri mimi nafundisha. Mimi naandika. Anafundisha huyu, mimi nachukua peni naandika. Mungu anaweza kumtumia hata huyu. Hello. Kwa hiyo hawa tunawafahamu kwa sababu ni watu wanapenda kukosoa, kosoa. Kama ni rafiki yako, anza kuwa naye karibu, kuwa naye. Anakukosoa kila kitu, uvaaji wako anakosoa. Vitu gani anakosoa? Hata akija nyumbani kwako anakuambia jamani, shoga yangu, si ungepanga ile kabati ungeliweka huku. Ni watu wa namna hii. Hello? Hello? Hesabu 12 mstari wa kwanza. Hesabu 12 na ule mstari wa kwanza. Tunamalizia kitabu cha Hesabu na ule mstari wa kwanza. Hesabu 12 mstari wa kwanza.
Tunazungumzia hatima.
Hesabu 12 mstari wa kwanza.
Yes.
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Amin.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa ameoa kule Kushi mwanamke Mkushi, lakini ndugu zake hawa wanamkosoa kosoa. Amen. Ukiendelea kusoma utaona mpaka wanaenda mpaka wanapeleka kwa Bwana, mpaka Bwana anatoa maamuzi kwamba kwa nini Musa amefanya hivi. Fanya jambo jema, amefanya jambo zuri. Maana yake ni mwanamke sahihi kwake. Hello. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini point C ni watu ambao wanakosa uaminifu. Ni watu ambao sio waaminifu. Ukiwa naye kama ni mtu uko naye karibu, lakini sio mwaminifu, utaanza kumjua kwenye uaminifu. Wanakopa hela wakurudishii. Ujue huyu ndio naye, huyu ndugu yangu sio sahihi. Halo? Tembea na mtu ambaye unaamini kwamba huyu ni mwenzangu. Sio unazura zura ovyo ovyo mitaani bila sababu ya msingi. Amen. Watafanya hatima yako isiwepo. Kitabu cha Rutu. Rutu sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 17. Kitabu kile cha Rutu sura ile ya kwanza mstari wa 14 hadi 17. Sura ya kwanza mstari wa 14 hadi ule mstari wa 17.
Rutu sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 17.
Naam.
Nao unasema,
Nasema
nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe.
Ndio.
Lakini Rutu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Rutu akasema, usinisii nikuache.
Rutu akasema, Usinisii nikuache, maana yake mkwe wake.
Nirejee nisifuatane nawe.
Nirejee nisifuatane na wewe.
Maana wewe uendako nitakwenda.
Maana wewe uendapo utafanya nini?
Nitakwenda.
Nitakwenda, maana yake na wewe.
Na wewe ukaapo nitakaa.
Na wewe ukaapo na mimi nitakaa.
Watu wako watakuwa watu wangu.
Watu wako watakuwa ni watu wangu.
Na Mungu wako atakuwa Mungu
Na Mungu wako atakuwa Mungu Wangu.
wangu. Pale utakapokufa, nitakufa nami.
Pale utakapokufa, Nitakufa nami.
Na papo hapo nitazikwa.
Na hapo hapo nitafanya nini? Nitazikwa.
Bwana anitendee vivyo na kuzidi.
Bwana anitendee vivyo na kufanya nini?
Na kuzidi.
Na kuzidi.
Ila kufa tu.
Ila kufa tu
kutatutenga wewe na
kutatutenga wewe na mimi.
Amina.
Huyu alikuwa ni nani? Alikuwa nani huyu alikuwa anaongea maneno hayo? Bwana asifiwe sana. Naomi ndo alikuwa anaambiwa maneno hayo. Alikuwa anaongea alikuwa nani? Rutu anamwambia Naomi maneno hayo, ambaye baada ya kuwa huyu mama walipohamia kwenye nyumba ile kwa mume wake nchi nyingine, mume wake akafa na watoto wake wawili wakafanya nini? Wakafa wa kiume. Kwa hiyo wakabaki wakweza Rutu pamoja na nani? Na Orpa. Si ndio hivyo jamani? Lakini kati ya Orpa na Rutu, Rutu akasema nitaambatana nani? Na Naomi ambaye ni mkwe wake. Anamwambia watu wako watakuwa ni watu wangu. Haleluya. Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu. Utakapokufa na mimi nitafia hapo hapo. Tunahitaji kusikia watu kama hao. Hello? Lakini leo washirika leo roho ya mchungaji alionaye hawajaambatana hata siku moja. Baadhi kasoro hapa kwetu. Anatangatanga kwenye makanisa ovyo ovyo kama nini? Yuko huku, yuko huku, yuko huku, yuko huku. Na katika siku za mwisho, nyakati za mwisho mbaya ni hizi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatulii. Manake roho yake na roho ya mchungaji haviko pamoja. Madhabahu ile anayotumikia na madhabahu ya na haipo pamoja naye. Ni mtu ambaye anatangatanga. Either way, kama huko ugenini pengine kwamba atakaa kwa muda gani hapa bila kwenda kusali, hata aende kusali sehemu fulani popote. Lakini kuna mtu yuko kanisani, kanisa hilo lakini anatangatanga. Sikatai. Anatafuta kitu gani? Maana yake roho yake haijaambatana na roho ya nani?
Ya mtumishi wa Mungu. Havijaambatana. Amen. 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 Unakuta mtu kwa mwezi mmoja amesali makanisa kama 7. Jumapili tunamwangalia hapa hayupo. Mbona tumuoni huyu jamaa ameenda kazini? Yuko kule. Jumapili ijayo yuko kule. Jumapili ngapi yuko kule? Baadaye ndo anarudi. Roho yake haijaambatana. Lakini point yangu inasema kwamba lazima uambatane na mtu. Ruth alimuona Naomi mkwe wake ni mtu sahihi wa kuambatana naye. Akasema hata kama nikimwacha mama bado nitapata nini? Huyu mama ni mtu sahihi kwangu, hata kama binti yake mume wake kijana wake amefariki. Na ndio maana alijaribu kuambia kwamba jamani, ondokeni, nendeni mkatafute mkaolewe. Akakataa, Ruth akakataa. Nitaambatana na wewe mama. Lakini ukisoma historia ya Biblia ndipo kupitia hapo kwa Ruth ndio ilitokea tulipompata Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. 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 Sema nitaambatana na watu sahihi. Kama baba yako akiona sahihi, ambatana naye. Amen. Usijifanye kama ujielewi. Ambatana na baba yako kiroho. Baraka zako ziko pale. Mimi waga naambia watu, waga naambia kwamba mtu anakuja hapa, sina tabia kumwambia mtoto wa mtu kwamba njoo kwangu, njoo uhamie kwangu. Hiyo roho sinaga siku nyingi. Nilishakataa, natambua kwamba ni laana kubwa sana mbele za Mungu kuiba watoto wa Mungu. Lakini mimi natambua kanisa ambalo liko sahihi, kanisa lote ambalo liko sahihi, linahubiri sahihi, linafundisha mafundisho ya kweli. Maana yake ni kwamba najua hilo ni kanisa linapeleka watu wapi? Kwa Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Sio nataka tena kwa Mungu jamani. Kwa hiyo ni kanisa lote ambalo liko sahihi. Nenda ukasali pale. Ambatana na rafiki ambaye ni sahihi. Utaona hatima yako inatokea. Hello? Hello? Ambatana na rafiki sahihi na utaona maisha yako yanafanya nini? Yanatokea. Lakini unaoambatana hao, sijui wengine matapeli, watakutapeli tu siku moja. Point B. Point B nasema watakukosoa kila jambo utakalokuwa unalifanya. Tutawajua watu hawa ni watu sio sahihi kwangu, ni mtu anakukosoa kila kitu. Amen. Wanakukosoa kila kitu, hata nywele zako kichwani anakuambia, si ungefunga mabutu. Amen. Akikuona tu machoni mtu akukosoa kosoa, anakuambia si ungevaa blouse nyingine ambayo niko nayo ya pink ile. Si ungevaa ile suti nyingine. Ni mtu akukosoa kosoa. Ujue huyu ni, hizi ni elements za kujua kwamba huyu sio mtu sahihi kwangu. Mambo yote ni kukosoa tu siku zote yeye. Hello? Anazidiwa na watu wa mitaani wanasema kwamba bosi wangu huna baya. Amen. Ni watu wa kukosoa tu. Na kama hajakukosoa live ukitoka na kukosoa, ujue huyu sio mtu sahihi kwangu. Hata ukifungua biashara anakuambia mahali hapa sio pazuri. Hello? Utakachokifanya haya, ujue kama huyu sio sahihi kwangu. Na hata kanisani hapa mimi nikimwona mtu aandiki mara kwa mara, najua ananikosoa. Kila ninapohubiri mahali, kila ninapofundisha kwa uwezo wangu masomo na masomo waga andiki. Naweza nikamwambia aidha kuna vitu viwili vitatu. Amen. Anajiona amejitosheleza. Au pili, ile roho ya nani anayo? Kiburi. Aidha anaona kama amefanya nini? Amejitosheleza. Hello? Au hajui kusoma. Au hajui kuandika. Lakini mtu ambaye anajua kuandika lazima aandike utakachofanya nini? Utakachokizungumza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi hata mtoto kama yule akihubiri mimi nafundisha. Mimi naandika. Anafundisha huyu, mimi nachukua peni naandika. Mungu anaweza kumtumia hata huyu. Hello. Kwa hiyo hawa tunawafahamu kwa sababu ni watu wanapenda kukosoa, kosoa. Kama ni rafiki yako, anza kuwa naye karibu, kuwa naye. Anakukosoa kila kitu, uvaaji wako anakosoa. Vitu gani anakosoa? Hata akija nyumbani kwako anakuambia jamani, shoga yangu, si ungepanga ile kabati ungeliweka huku. Ni watu wa namna hii. Hello? Hello? Hesabu 12 mstari wa kwanza. Hesabu 12 mstari wa kwanza. Tunamalizia.
Kitabu cha Hesabu na ule mstari wa kwanza. Hesabu 12 mstari wa kwanza. Tunazungumzia hatima.
Hesabu 12 mstari wa kwanza.
Yes.
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa.
Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi Aliyekuwa amemuoa.
Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa ameoa kule Kushi, mwanamke Mkushi, lakini ndugu zake hawa wanamkosoa kosoa. Amen. Ukiendelea kusoma utaona mpaka wanaenda mpaka wanapeleka kwa Bwana, mpaka Bwana anatoa maamuzi kwamba kwa nini Musa amefanya hivi. Fanya jambo jema, amefanya jambo zuri. Maana yake ni mwanamke sahihi kwake. Hello. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini point C ni watu ambao wanakosa uaminifu. Ni watu ambao sio waaminifu. Ukiwa naye kama ni mtu uko naye karibu, lakini sio mwaminifu, utaanza kumjua kwenye uaminifu. Wanakopa hela wakurudishii. Ujue huyu ndio naye, huyu ndugu yangu sio sahihi. Huyu rafiki yangu sio sahihi. Alafu ni waongo. Haongei kweli mara nyingi. Halo? Halo? Atakufilisi. Wewe endelea kuwa naye. Mnaenda huku, mnaenda huku, lakini ndani mwake kuna vitu anavyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Imetokea kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu. Mdogo wangu ametoka nyumbani akaenda kukaa kwenye nyumba ya jirani huko vijijini huko. Jirani yetu kaa pale. Wameambatana yule kijana, marafiki pete na kidole. Lakini tuliingia hasara. Kumbe sio mtu sahihi. Amen. Tumekuja kugundua juzi hapa, yuko chuo hapa, yuko hapa Dusa. Miaka hivi karibuni hapa. Kwenye mitihani ni mgonjwa. Ikifika mitihani anaumwa. Ikifika mitihani anaumwa. Hello? Kufuatilia vitu kujua ni yule hakuwa sahihi rafiki yake. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi hawaelewani. Ni kama vile chui na mbwa, hawaelewani kabisa. Amen. Kwa hiyo adui huyu ni adui wa ajabu sana. Uwe makini nao. Adui atakayefanya usione hatima yako ni marafiki wasiokuwa sahihi au ni watu wasiokuwa sahihi kwako. Mimi nimejifunza kitu. Nikimpata mtu ambaye najua ni sahihi, sitaki kuvunjike uhusiano huo. Huo uhusiano sitaki kuvunjika hata siku hii. Kwa sababu ninaamini kwamba watu ni mtaji. Watu wanaweza wakasababisha Mungu akakuinua. Amen. Ndio maana ukiniambia wewe rafiki yangu na mimi nikakwambia sawa nimekubali, ujue itaingia gharama kwako. Hello? Hello? Hata ukiniambia ninunulie nguo mimi nakununulia. Kama na uwezo. Ukiniambia ninunulie gari nakununulia. Kabisa. Wewe kama unataka kuwa rafiki yangu uone. Alafu hakikisha nimesema nimekubali. Umekubali kweli? Mimi nimekubali. Sirudi nyuma hata kidogo. Kwa sababu kupenda ni gharama. Amen. Ukiona mtu anakupenda alafu hata kama ni mume ni mke, kona nyingi sana, ujue kuna sababu ipo. Lakini kupenda ni gharama. Lazima uingie gharama ya fedha, lazima uingie gharama ya muda. Hello? Jana nimeenda Kigamboni bila kupenda. Na hesabu rafiki yangu ameniambia mara mbili, zimefika mara mbili, amenikaribisha kanisani kwake mara mbili. Sijaenda zote. Hii ya tatu nikaanza kujitazamia sasa tafanyaje? Hapana. Ataanza kujishuku kwangu kama mimi na upendo wa juu juu ule wa namna hii. Nikamwambia nakuja rafiki yangu. Nikaa na safari zangu zingine za hapa na pale, lakini nilienda hata sijala chakula. Njaa inaniuma kuanzia asubuhi mpaka mchana sijala kitu, nikamwambia naenda. Amen. Nimefika kule, tumehudumu vizuri, tumemaliza usafiri wa shida, sijapata gari. Nimerudi kwa kuvizia madaladala. Nimetoka kule, nimefika nyumbani si saa 5, si saa ngapi. Amen. Huo ni urafiki ambao nimeukubali. Lazima niingie gharama. Amen. Hello?
Hawa watu walikuja mahali hapo wameingia gharama. Maana yake wamekubali, wanatupenda. Ametumia si vitu gani? Mafuta gari, si vitu gani? Amekuja gharama. Huo ni upendo kama Kristo. Yesu alipompenda mwanadamu, maana yake alijitoa uhai wake akafa kwa ajili yako. Hello? Usimpoteze mtu ambaye unaamini kwamba ni mwanadamu wa kweli kwangu. Ni mtu wa kweli kwangu, nimemwona ni sahihi kwangu. Usikubali kumpoteza kwa gharama yote. Bwana asifiwe sana. Hilo ukiona macho juu juu, achana naye. Huyu atakupeleka hatima yako haitaweza kutimia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hiyo point, tathmini marafiki zako na watu wako nao kwenye vijiwe kule ni watu sahihi wanaokushauri usije kwenye ibada, uende Tandika kuwapeleka kununua nguo. Si sahihi kweli watu hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumizi mabaya ya muda. Adui wa mwisho wa hatima yako ni matumizi mabaya ya muda unavyotumia. Halo? Adui wa mwisho wa hatima yako ni matumizi mabaya nini? Amen. Kwa nini matumizi mabaya ya muda na hautaona hatima yako? Kwa sababu kila jambo lina majira yake. Halo? Kila wakati una majira yake. Lazima twende kwa majira. Na ndio maana aliyokataa kuolewa miaka hiyo, sasa hivi ana miaka 60 hajaolewa, kwa sababu ilikuwa ni muda wake aolewe, yeye akawa anakataa. Muda. Amen. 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 Unaweza ukaoa watoto wanakuita babu. Babu, watoto wakubwa. Watoto wadogo, wewe babu. Nilikuwa nafanya kazi na mzee mmoja. Namuuliza mtoto wako darasa la kwanza, anasema mtoto wako darasa ngapi? Anasema yuko la kwanza. Ana miaka 70, karibia 70 ile babu. Ulikuwa wapi? Anasema kwamba wewe acha tu. Mimi nimekuwa balozi wa kuwafundisha watu kwenye nini? Kwenye muda. Amen. Haleluya. Ukiutumia muda sivyo, inaweza kuwa ni mmoja wa adui wa hatima yako. Hello? Kinachotaka kufanya leo fanya. Kinachotakiwa kufanya kesho fanya. Kinachotakiwa kufanya fanya. Usisubiri kesho. Watu wanaosubiri subiri kesho, maana yake ni kwamba leo wanalia. Hello? Bwana asifiwe sana. Baba mmoja alikuwa na hela nyingi, nikamwambia jenga wakati huu. Asijengi, hela zipo nazo tu, sijengi. Mpaka leo anaomba kodi kwa watu. Saidie kodi baba. Kodi imenishia. Amepanga kachumba kamoja kodi. Alikuwa na mahela. Anaingiza fedha lakini kujenga anakataa kwa muda ule. Kumbe cheo ni dhamana bwana. Hayupo kazini. Kama hayupo kazini nini kinachoendelea? Maana yake ni mateso kwake. Na umri umeenda. Mwingine pia nikamwambia bwana, hii nyumba ni ndogo. Nyumba moja, jenga nyumba nyingine. Akasema sijengi nyumba nyingine. Hello? Zile hela akawa anaswaga. Leo hii ukimwangalia unamuonea huruma. Ile nyumba ni ya kulala tu. Hata wapangaji hakuna. Maisha hovyo. Twende na muda. Utaona hatima yetu. Hello? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Olewa kwa muda, sio wanakuja watu unaanza kwa challenge. Wewe. Wewe. Oa kwa muda. Sio unaanza kwa challenge watoto wa watu. Hello? Linalotakiwa kufanya kwa muda fanya. Kuna wakati unakuja hautakuwa kama ulivyo. Hata mimi nilikuwa na miaka 2 zamani. Leo hii muda. Jina Baba ikiwe sana. Haleluya. Lakini hata ukiangalia mfumo wa dunia hii wa kiangazi, sasa hivi tuko kiangazi ni majira mengine, lakini tutaenda, dunia imeumbwa kwa majira, kwa majira, kwa majira na nyakati. Kwa hiyo lazima kutembea kukomboa nini? Wakati. Ndio maana nimesema tusilale sana. Komboa wakati kwa kila namna. Linalotakiwa kufanya sasa hivi, fanya. Fungua duka mwaka 2026, fungua. Fanya vitu gani? Fanya. Unataka kununua gari, nunua. Inawezekana ikatokea jambo lingine kwenye miezi ijayo, utanunua hilo gari. Hello? Bwana asifiwe sana. Kilichopangwa na Mungu kipo tu. Ndio.
Kilichopangwa na Mungu kipo, lakini Mungu naye ni wa majira. Na ndio maana hata Bwana Yesu Kristo yeye alikuja mahali hapa akiwa na mahesabu yake. Anasema nitafanya kazi kwa miaka fulani, lakini nitaondoka kwa baba yangu. Hello? Hakulala usiku na mchana, akawa anafanya kazi usiku na mchana. Anajua muda kitambo naondoka. Hello? Wewe uliokoka okoka. Simama na Mungu vizuri. Fanya kazi ya Mungu sawa sawa sasa hivi. Usianze kuwa na pale kanisani, pale kanisani. Shauri lako. Fanya kazi sasa hivi. Hata mimi nafanya kazi sasa hivi kwa sababu najua kuna majira yanakuja, hata nguvu ya kukemea pepo haitakuwepo. Takuwa nakemea nimekaa kwenye kiti. Sasa wakati mwingine mapepo yanapurukushani. Hello? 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 Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Hawa ndio maadui wa hatima zetu. Tunapoenda kuomba namna ya kurejesha kilichozuiliwa, tutambue kwamba maadui hawa ni maadui. Yafanyie kazi haya mambo.